Ladies and gentlemen, how are you doing? I hope you're doing fine and this finds you in good health. All right, my name is Madini Classic and welcome back to our YouTube channel. Ladies and gentlemen, Catholic priests wamekuwa wakifariki dunia, all right, wamekuwa wakifa and I think hii ni kitu ambayo watu wametaka sana kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Tumeona kama 2 weeks ago kama sijakosea, ama 2 weeks ago kule Nyanza kuna kanisa moja Catholic ambayo watu walipatikana wamefariki ndani ya kanisa, na pia inasemekana kwenye environment hiyo kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea yenye labda ilikuwa inapelekea watu kufariki kiolelaolela, and investigations zilikuwa zinafanywa zinaendelea, right? Na ladies and gentlemen, watu wanashangaa ni kitu gani ambacho kinafanyika kwenye kanisa, right? We want to talk about this in details kwa sababu sasa hivi as you speaking kuna kifo ambacho kimetrend cha priest moja ambaye anatoka kule Elgeyo Marakwet, mwenye alikuwa anaonekana ni mtu ambaye yuko so outspoken na ni mtu ambaye watu walikuwa wanampenda sana, ladies and gentlemen. Lakini before we get there, labda ni kuombe support yako kwa kusubscribe kwenye channel hii, lakini kama tayari ume subscribe pia ni kuombe kwamba you like video hii, utakuwa umenisupport kikubwa sana na nasema asante. Now, ladies and gentlemen, let me take you back a little bit. Kuna angle mbili yenye nataka tuangalie nayo kitu ambacho kinaendelea kwenye nchi yetu right now. Wakati William Ruto alikuwa ana campaign, William Ruto ni mtu ambaye alicampaign through churches. Alright, a very big platform ambayo William Ruto alichukua kwa kufanya kampeni yake, moja kati ya zile platforms ambazo watu wanajua na ilionekana inafanyika ni kanisani, alright? William Ruto alikuwa anatembea kwenye makanisa tofauti tofauti, especially on Sundays, ambayo alikuwa anaonekana akienda kwa haya makanisa akizungumza na waumini na vitu kama hivyo. Ladies and gentlemen, a year ago kumekuwa na issues ambazo zilikuwa zinafanyika, mapriest na makanisa walikuwa wameanza kumgeuka William Ruto, right? Hii ni kitu ambayo ilileta issues na ikasemekana kwamba William Ruto alipromise makanisa mambo mengi kipindi ambacho alikuwa ana campaign, right? Na after watu wameona kwamba makanisa wameanza kugombana na makanisa wameanza kumkashifu William Ruto, watu walisema kwamba ni kwa sababu za zile promises ambazo William Ruto alipeana kanisa lakini hakufulfill. Alright, kando na hiyo watu wanasema kwamba hata nchi hii kuna promises nyingi William Ruto alipeana zenye hakufulfill. Kwa hiyo wakati churches walianza kumshtumu na churches walianza kukua against him, ilisemekana vizuri sana kwamba churches wanafanya vitu kama hivi kwa sababu kuna lot of promises William Ruto aliwapatia kipindi Ruto alikuwa na campaign na kwenda pale kanisani na anapewa nafasi kuhutubia waumini. Ndo imeleta mpaka hizi vurugu zinafanyika. Right. After hapo William Ruto akaanza kukua close to the church, right? Watu wakaona kwamba yeye ni mtu ambaye anapeleka pesa pale kanisani. Watu wakagombana kwa yeye anapeleka pesa kanisani. Ruto akaanza kuenda kanisa tena, akaanza kwenda churches tofauti tofauti kuzungumza na watu, alright? Watu wakasema kwamba alright, amerudi kwenye line, alright? Now, ladies and gentlemen, juzi kumetokea kifo cha priest ambaye anatoka kule Elgeyo Marakwet, I think ni sehemu za Eldoret, yeah. Na huyu priest ni mtu ambaye ako outspoken. Hicho ndo kitu ambacho nimeanza kwa kusema. Ladies and gentlemen, before we go deep into this, nataka uangalie video hii ya situation ilivyokuwa wakati ilisemekana kwamba priest huyu ametoka duniani na alitoka kwa njia ya kupigwa risasi, right? Na inasemekana kwamba alipigwa risasi na bandits. Hiyo ndo kitu watu wanasema, lakini kwa upande mwingine ya Wakenya pia wana complain kwamba labda pengine Ruto anajua kitu ambacho kinaendelea. Ladies and gentlemen, angalia video hii ya situation ilivyokuwa pale, mapolisi na watu ambao walizungumza pale kipindi hichi kitu kilifanyika, then we come back and talk about this.
Oh, okay. Sawa sawa.
We have lost a very important person in the society. That is our father, who has been assisting us in terms of spiritual nourishment. The OCS just passed very fast. He went to Kapsowar very fast without our information, but we are going to investigate, then we'll let you know. Yeah.
We have just lost our Catholic priest, Father Alois, few kilometers from where he was today, doing some work for the community. And Father Alois was a great father. At 2 p.m. I was called and told that Father is no more, and his body is being now transported to Eldoret. And on behalf of the great people of Elgeyo Marakwet, I want to say pole to the Catholic Bishop of Eldoret, the priests, and the community of Kerio Valley. Few criminals have decided to wreak havoc, and because of fear that government is catching up with them.
Karanyonjino Yetindet. Haya. Abaga. Oh, karanyonjino Yetindenyo. Eya. Yengung Bwana.
Ni mtu ambaye watu walikuwa wanampenda sana, pia ni mtu ambaye kiukweli Mwenyezi Mungu alimpa niseme alimpa baraka nyingi sana na kubariki na watu wengine pia. Right now, ladies and gentlemen, kuna kipindi huyu priest ambaye anaitwa Alois alikuwa anazungumza mbele ya Rais William Ruto, right? Na akiwa anazungumza mbele ya Rais William Ruto, kuna kitu ambacho alitamka wakati anazungumza, na inaonekana kwamba hichi kitu ambacho alitamka ilimkera William Ruto, alright? Na watu hawakuona kama ni kitu ambacho kitamkera William Ruto akimwongelesha hadharani. Unajua William Ruto ni president, na kama kawaida rais ni mtu ambaye lazima apewe heshima zake, na akiona kwamba kuna mtu ambaye anataka kuwa mwerevu zaidi, huenda akawa na hasira zake, huenda akakasirika in one way or the other. Kwa hiyo kwa hii speech akiwa anazungumza alisema kwamba wao kama mapriest wao wamepewa weapon ya kufanya nyoyo za watu ziwe wanyonge, kufanya watu wakuje karibu sana na Mungu, tofauti na mapolisi ambao wanatumia silaha. Alright, ladies and gentlemen, indirect alikuwa anajaribu kuzungumzia the police brutality, na hii statement akizungumzia alikuwa anahutubia watu ambao walikuwa kwenye congregation ile mbele ya William Ruto, right? Ladies and gentlemen, why am I saying that? Nimeenda kwenye post ambayo William Ruto alifanya kipindi huyu priest alikuwa amefariki, alright? Wakati nimeenda kwa ile post, mimi ni mtu ambaye lazima nifanye research before nizungumzie mtu fulani. Nikaanza kuiangalia kwa makini kutoka juu mpaka chini, nasoma comment, watu wanasemaje, nchi inasemaje kuhusu kifo chake, alright? Watu wanamblame nani? Kwa sababu wanasemaga lisemalo lipo na kama halipo basi laja. Hicho ni kitu ambacho kipo. So I took my time kuangalia dunia inasemaje, na kuna comment moja nimekutana nayo ambayo nataka nikusomee. Inasema kwamba "You took the life of an innocent father, a man of peace, a man of God. You shed blood where should have been forgiveness. But know this, the justice of man may delay, but the justice of God never fails. We mourn, we pray, and we will not forget. His blood speaks louder than your violence. May God deal with you." Alright. Hii comment inaanza na "You took the life of an innocent father." Who took the life of an innocent father? Now that is the question, all right? Another statement inasema "A man of peace, a man of God, you shed blood where should have been forgiveness," all right? Why forgiveness? And nani ameshed blood ya huyu priest ambaye sasa hivi tumempoteza? Nani anakuwa forgiven? Na kwa yule mtu ambaye anafaa kuwa forgiven, ni makosa gani alifanya ndio isemekane hivyo? Na kwa nini post kama hii, comment kama hii ipelekwe kwa post ya William Ruto? Ladies and gentlemen, I'm not saying kwamba ni William Ruto amefanya hichi kitu, lakini I'm trying to look into it. Najaribu kuangalia na kwa zile vitu ambavyo watu wanazungumza, Najaribu kuangalia ni kitu gani kinaweza fanya mpaka huyu mtu acomment kitu kama hii. Alright, and according to vile anaongea, ilikuwa comment refu sana na amezungumza kama mtu ambaye anajua Eldoret na Elgeyo Marakwet kiundani sana, na ni mtu ambaye pia amekuwa kwenye dini. Alright, ladies and gentlemen, kama wewe ni mtu ambaye umekuwa kwenye dini na ni dini ambayo ni kubwa, ni labda niseme ni kanisa kubwa ambayo labda hata ni mkutano za serikali zinaweza zikafanywa ndani, lazima kukuwe na siasa, na kipindi kumekuwa na siasa lazima kukuwe na kitu ambacho labda upande huu unahitaji, upande huu unataka, vitu vingi vinafanyika. Ladies and gentlemen, nataka nikuwekee video hii ya huyu priest akizungumza, right, mbele ya William Ruto akizungumza na watu. Nimeisikiliza ile speech kwa makini. Kiukweli tumempoteza mtu wa maana, sio kwa kanisa hii peke yake, lakini hata Kenya mzima wamepoteza mtu wa maana sana, kiongozi ambaye ni kiongozi of course, kwa sababu anaongoza waumini, anaongoza watu wengi. Ni mtu ambaye kiukweli Mungu alimpa maarifa mengi sana. Nataka uisikilize speech yake akizungumza, then we come back and talk about other things.
Ningependa kukaribisha Reverend Father Alois ili aweze kutupatia last remarks.
Your Excellency, the President, CS present, the county governments, our bishops, and all the Christians here. Ochamegei, tumsifu Yesu Kristo. Oi, kiboiboen eng koroni. Maya, lapkei tai. Lapkei tai. Your Excellency, we want to believe that your coming here is a sign of blessing, and the sun that is now rising and the valley will be peaceful. I want to thank Reverend Bishop for giving us a very strong message. We have always known that the disarmament is done by the police. Na kumbe, the real disarmament is done by the preachers and the pastors and the clergy. Because these are the people who will disarm the heart and the mind. Hata akipewa bunduki atakuwa peaceful. So we want to appreciate your leadership and your support for those who disarm the heart and the mind. Allow me, Your Excellency, to pass a message of gratitude from the churches in Kerio Valley. I won't mention all of them because wote wamesema asante. Allow me to mention only one, Sangaj Fellowship. They're saying kongoi iman amu kiite ung'ung keteche kaniset. They have said. I want also to pass a message of gratitude from the people of Liter. Some years ago, tulipata floods. Na serikali iliyokuwa na ulikuwa ndani, tulipata shule ilijengwa na sasa watu wa Liter walifurahi sana. Walifurahi sana. And all the churches down here, they are saying that is agubesho. Amu kaiyeku werbatie nebunu Keiyo. Asikobit kobit kalyet eng gai ak berurwogik tugul. With that, allow me to give just a small request. The clergy in this Kerio Valley have a mission to disarm the heart and mind. And every man we meet for that disarmament. We converge in a designated point. We go and pray. We go and minister to the people and speak to their hearts and mind. Lakini changamoto sometimes koyoche ketyech keldo kabisa. Ngipkeite ko kikochilech kweyot, ngelen kelechi mutyo biik chekaumianso, kelechinech acheket mutyo. So they are requesting if we can be assisted so that we may move freely. And even those vehicles, when we have a meeting like this, they will even assist the people to come together and pray together. Number two, these churches down here, in as much as we preach peace, we also assist those who are less fortunate. We have churches like AIC in Arror, who are supporting the orphans in education. We have Baptists here in Tot who are also doing the same. We have also a small home in Baringo, yeah? Yes? Kinyach, yeah, that name kidogo ina. Kinyach also. And they are doing a great job in supporting those who are less fortunate. We ask and we want to appreciate the government because they are really concerned with those who are less fortunate. If we support the mission of this clergy in disarming the heart and mind and also supporting those who are less fortunate, it will be of great support for the kingdom of God. Lastly, through the people of Kerio Valley, especially this region where we are taught, and the leadership of Elgeyo Marakwet, they saw it wise that the bishop opens a new parish here in Tot to minister to the people of Tot in a closer way. And the bishop accepted, and on last month, a new parish was erected here. The bishop told governor, and I'm sorry to mention governor, he says, I'm giving you a priest. Now, where the priest lives and how the priest moves, ni wewe governor. So huyo padri alifika, ako hapa na bado anaangalia governor. Siku ingine governor aliambiwa, wachana hiyo gari yako ya gurudumu kubwa, ndio upitie mguu ndio father aweze kutembelea watu. So these people are requesting if the priest can be supported also here with a vehicle, it will be of great help. Asante sana. Ara nungele tugul kongoi. Kongoi amu kainyo itagat kokeny.
Now, ladies and gentlemen, umesikiliza huyu priest akiongea kwa makini na ni mtu ambaye kiukweli hata alikuwa amejawa na courage nyingi sana. So my question is, do you think that hichi kitu ambacho kimefanyika kimefanywa na serikali ya William Ruto? Na kama sio serikali ya William Ruto, basi kuna watu watakuja na kusema kwamba labda ni bandits, alright? Na hapa hii story ya bandits pia tutaizungumzia kwa makini, tuangalie ni bandits wamefanya hicho kitu kama hicho ni kwa sababu gani, ikuwe ni huyu priest, kwa sababu vita ya wale mabandits sidhani kama inaweza extend mpaka ifike kanisani, kwa sababu sidhani kama kuna kitu kanisa itakuwa inagombania na bandits, alright, as much as they are preaching the word of God and it will be against the bandits, but I don't think inaweza fika kwenye hicho kiwango. Ladies and gentlemen, watu wanasema ni serikali ina hasira na wale ma priest ama wale watumishi wa Mungu ambao walikuwa na ahadi na serikali ya William Ruto, lakini mwisho wa siku hakutimiza. Alafu sasa hivi vile tunazungumza, wanafanya siasa kule kanisani ya kumchafulia Ruto siasa yake come 2027. Other people are also saying kwamba inaweza kuwa ni rahisi bandits kwa sababu sehemu anatoka kuna bandits wamejaa, lakini watu pia wanasema wale watu ambao wanazungumzia story ya bandits ni watu ambao wanatumwa ama wamelipwa na serikali ya William Ruto kuharibu mpango mzima ambao unaonekana kwamba ni serikali imemtoa huyu priest na wale wengine ambao pia tumewapoteza tayari. Alright? Now, ladies and gentlemen, I don't know what you think about this kwa sababu watu wanamshtumu William Ruto na serikali yake. I found someone asking herself, anauliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa kanisa yetu. Na most of the time ukiangalia hawa watu lazima upate ni kanisa kubwa ambayo hata in one way or the other wameshiriki kwenye event ya serikali and sasa hivi tunawapoteza. Ni kwa sababu gani tunawapoteza? Ladies and gentlemen, this is a discussion. This is something that I want me and you to discuss, to talk about, tuiangalie ni kwa nini kitu kama hichi kinafanyika na nafasi hiyo inatoka wapi. Let's talk about the bandits. Let's look what is happening all right now. It's a shame that in the 21st century banditry is still active, all right? Bado kuna banditry. Murkomen, unafanya kazi gani? Kazi gani kubwa sana unataka kufanyia watu wa Turkana, watu wa Eldoret kule Elgeyo Marakwet, mpaka sasa hivi ikisemekana kwamba hawa watu wamefika makanisani na kuua watu wa Mungu ni ajabu, alright? So watu wanajiuliza serikali hii ama sekta ya security inafanya kazi gani kubwa, kwa sababu if we are in the 21st century and banditry remains active, then what are they doing? Right? Hicho ni kitu ambacho nataka nikuulize. Then When we talk about banditry, tuseme ni mabandits ndo wamesababisha kile kitu ambacho kimefanyika, then what are they doing now? Ladies and gentlemen, it's an insult to our security incompetence that stings to the skies, all right? Father Alois didn't have a single cow. Why kill him? Unajua hichi kitu ambacho nakusomea hapa nataka uielewe kwa makini, kwa sababu hizi ni maoni za watu ambazo mimi hata nakutana nazo kwenye inbox ile time nikisema kwamba jamani, leo nataka niingie deep kwa hii story ama hii situation ya au mapriest ambao wanakufa, alright? Ni nini inaendelea, na tuangalie kwa makini. Kama wanasema ni bandits, basi tuiangalie kiundani, au mabandits ni nini inaweza pelekea mpaka bandits wamtambarize mtu kama priest. Alright, now they raided communities and were ignored. Alright, they killed professionals and they were ignored. They targeted students and they were met with silence. Now they are after the church. Who will speak up? Where are the Elgeyo Marakwet leaders? Our son is gone. Soon they will come and no one will be left. And then the big question here is, who is supplying them with the weapon? Nani anawapatia hawa mabandits hizi weapons, alright? Hiyo ni swali ambayo kuna watu wanajiuliza, na umesikiliza kwa makini zile questions ambazo watu wanajiuliza. Like mtu anajiuliza they raided communities and they were ignored. Mtu mwingine anasema kwamba and they targeted students and they were met with silence. Ladies and gentlemen, if this is not something that the government can control, then who is going to control this? Ni nani atadefend wale watu ambao inaonekana vizuri kwamba wanapitia vitu kama hivi? If the government itself mpaka imefika point watu washaona tayari hawa ni watu ambao wana target mpaka watoto mpaka wanafunzi. Now sasa hivi wameanza kuingia kwa makanisa, labda wamefeel kwamba we are ignored, whatever we are doing we are being ignored. And now let me ask you a question, is there anything yenye tunaweza sema kwamba hawa mabandits wanataka labda kutoka kwenye serikali and hawapati hiyo nafasi, vitu kama hizo? So now they want to overdo so that the government can see through na waone, waseme kwamba we've given up, whatever you guys want, you just take and walk away. Okay, I don't know what to say, but the main question here yenye nakuacha nayo siku ya leo that nataka uchukue nafasi yako pia kwenye comment section uniambie wewe unafikiriaje, ni kwamba nani anawapatia silaha hawa mabandits, if not the government and who else? Alright? Now inasemekana kwamba sasa hivi walitarget wanafunzi wakakuwa ignored, they targeted different communities wakaachiliwa. Now wameanza kuingia kwa makanisa. We have not seen anything that is going to happen ama kitu chochote ambacho wanaambiwa, and then very soon watakuwa all over the country, watakuwa wanafuatilia na wakitaka kutambariza kila mtu. Ladies and gentlemen, na kuachia nafasi kwenye comment section kwa issue hii ambayo kwa hizi vitu ambazo zinafanyika kwenye nchi yetu sasa hivi. Tunawapoteza viongozi wa makanisa makubwa sana ambao wanatuongoza kidini na wanatupeleka to the right direction. Hivi ikifika labda tuseme next year ama kipindi William Ruto atakuwa anataka kufanya campaign, serious campaign, unadhani kwamba makanisa bado watamruhusu William Ruto kurudi kule makanisani? Kwa sababu inaonekana kwamba hawana security. But all said and done, nitume rambirambi yangu kwa familia ya huyu priest ambaye anaitwa Alois, na tuseme pole kwa kile kitu ambacho kimefanyikia jamii ya Elgeyo Marakwet na Eldoret mzima na kanisa, waumini wote na familia yake kwa ujumla. Right? We say RIP, rest in peace priest, kwa yale mazuri ambayo ulikuwa umetenda kwenye dunia hii. Mwenyezi Mungu alaze roho yako mahali pema peponi. Anyway, thank you very much for being part of our community. I just want to say bye bye. Let's meet on the next episode of the day.